Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ imeamua kusaidia kwa hali zote skuli ya Kijini Kaskazini Unguja kwa kuondosha changamoto zilizopo ili iweze kutoa matokeo chanya katika mtihani yao hasa ya wanafunzi wa darasa la 12. Akizungumza kaimu mkurugenzi wa Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ Bi Khadija Shamte Mzee amesema katika hali ya skuli hiyo kuwa ya mwisho kila mwaka ndiyo iliyowasukuma wao kutaka kuwasaidia. Ikiwa ni kawaida ya Benki ya Watu wa Zanzibar kutoa zawadi mbalimbali kwa wanafunzi wa kidato cha sita waliofanya vizuri, kaimu mkurugenzi amesema kwa mwaka huu zawadi watazitoa kwa wanafunzi waliofanya vizuri kwenye masomo ya science, biashara na fedha na mengineyo kwa lengo la kuzidi kuwahamasisha wanafunzi wengine kufanya vizuri zaidi.
Na skuli ambazo hazifanyi vizuri kwa kiwango cha wanafunzi wa kidato cha sita, inaonekana wengi ufaulu wao na kwa wastani wao manake unalingana skuli nyingi, lakini skuli ambazo tumeona zinafanya vibaya zaidi za kidato cha nne, na nilitaja mwanzo nikasema kuna skuli tutaanza nazo. Skuli ambayo tutaanza nayo kwa mwaka huu kuipa support, kuna skuli inaitwa Kijini ipo Matemwe, ambayo hiyo mara nyingi inakuwa ya mwisho kwa Zanzibar, na hata ukienda wanafunzi wako wapo kwenye mazingira magumu sana, maanake mwanafunzi anaweza kutoka nyumbani asubuhi mpaka jioni anarudi hapati kula hata maji, hana hata maji ya kunywa manake. Kwa hiyo unatizama mwanafunzi kama huyu hata akisomeshwa ufahamu wake lazima utakuwa na walakini. Kwa hiyo tumeanza kwa mwaka huu kutoa msaada wetu, tutashughulikia sana skuli ya Kijini Matemwe ambayo mara nyingi kwenye ufaulu wa kidato cha nne inakuwa ya mwisho, inakuwa kwenye mara nyingi inakuwa ya mwisho sana katika matokeo ya Zanzibar. Sasa tumeitizama kwa mwaka huu, na kwa hizi za kidato cha sita tunashauriana na Wizara ya Elimu, tunafanya mazungumzo nao kuona kama kuna mahitaji zaidi yale mahitaji maalum ya kuweza kusaidia kwa wizara na baadhi ya skuli kwa lengo la kukuza huo ufaulu na kutekeleza zile sera za serikali pamoja na maelekezo ambayo serikali sasa na maelekezo yake kwenye sekta ya elimu. Kwa skuli nyingine tutakaa na wizara kujua mahitaji maalum, lakini kwenye skuli za mwisho tuna skuli ya Kijini. Kijini ipo Matemwe na kidogo mazingira yake hayako vizuri na imekuwa kwenye ufaulu wake siku zote imekuwa kwenye skuli za mwisho kabisa.
Kaimu mkurugenzi amesema katika shughuli hiyo itakayofanyika Ijumaa katika ukumbi wa Abla Beach itakayoanza saa 3 za asubuhi, watahudhuria wadau mbalimbali wa elimu wakiwemo walimu wakuu wa skuli zilizofanya vizuri na zilizofanya vibaya pamoja na wanafunzi.
Kwa mwaka huu tutazawadia vijana wenye masomo ya science, wale wa daraja la kwanza kwa masomo ya science, na tutazawadia wale wa masomo ya biashara kama masomo ya EKA, kwa sababu PBZ taasisi ya biashara na fedha. Kwa hiyo tumeona na ile sekta ya fedha muhimu, tukiacha nyuma itakuwa kama hatujaitendea haki sana sekta ambayo tunaifanyia kazi. Kwa hiyo tutazawadia pia vijana hawa waliofaulu masomo ya biashara au biashara na fedha, nao tutawazawadia pamoja na hao wengine kwenye hiyo siku ya Ijumaa tarehe 13 mwezi wa 9 2019 katika ukumbi wa Abla ambao uko close na chuo cha Suza. Lakini kwa sababu Mheshimiwa Rais kaanza na PBZ kama taasisi ya serikali ina utaratibu wa kutoa zawadi hii kwa wanafunzi hawa. Tumefanya hata mwaka jana tumewazawadia, lakini kwa lengo la kuendeleza ile ile sera za serikali, kwa lengo la kukuza sekta ya elimu nchini. Kwaona sisi kama PBZ tukaona tuunge mkono juhudi za serikali na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali ili kutoa motisha na kuwa tayari vijana wetu wanaofanya mitihani ya kidato cha sita. Na PBZ kama taasisi ya serikali ikitoa zawadi au kama itatoa na bashishi nyingine kwa wanafunzi hawa, inaweza kuwa tayari wale wanafunzi waliopo kuweza kufaulu zaidi na kufanya bidii kwenye masomo yao. Na kwa PBZ na si mwaka huu, mbali ya zawadi ambazo tumetoa mwaka jana, tutabadilisha zaidi, lakini tutazitangaza siku hiyo ya sherehe kama alivyofanya Mheshimiwa Rais, na sisi tutakuja na zawadi tofauti, tutaongeza kwa lengo la kuhamasisha hawa vijana wetu.
Mgeni rasmi katika shughuli hiyo anategemewa kuwa Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Riziki Pembe Juma.
Shughuli hii itashirikisha watendaji wakuu wa Wizara ya Elimu, watendaji wa PBZ, wadau wa elimu, taasisi binafsi zinazohusika na masuala ya elimu, lakini tutashirikisha wanafunzi, walimu wakuu ambao skuli zao zimefanya vizuri zaidi. Tutachukua na walimu wakuu ambao skuli zao hazijafanya vizuri, pengine wakiona wenzao wanapata kama skuli na vijana wao wanazawadiwa, inaweza kuwapa nguvu na wao wakawasimamia zaidi vijana waliokuwa kwenye skuli zao ili wafanye vizuri. Tunakaribisha wananchi siku hiyo na wadau wa elimu ili tuwe pamoja kuweza kuwazawadia hao vijana wetu na kwa lengo lile lile la serikali la kuendeleza sekta ya elimu nchini.